Everybody, usushi, mashaku Frank, nuksi, kudadadeki, mawifi, mpaka maex, mikosi. Kanyaga tuone. Dar es Salaam, kama unabisha sasa, wakuda wadaku, yani kidakudaku. Dar es Salaam sema yeah, yeah, yeah. Sema wewe, sema Wasafi, sema Simba. Siku hizi watu wanataka mani, sasa mjini takukosti. Kule duniani picha pigo nani? Eti basi kuposti. Kadi za harusi kuchakachaka, wakati mwenyewe sina kitanda. Wote kama waviruti. Yatenene kwenye kusushi masharufai nuksi kudadade mawifi mpaka
Dangote babala, Simba babala, Chibu babala, Mondi babala, Songi babala, Magufuli babala, Mwakyembe babala,
Salema, Salema,
Cheza kama monkey, kuto kidankidanki.
Tumewachapa
Magufuli babala, Majaliwa babala.
Kipanda na ili shati na bua. Kipanda na ili basi napiga yote, wanapiga yote, wanapiga yote, wanapiga yote, wanapiga yote, wanapiga yote, wanapiga yote.
Tuweke mikono kwa juu wanangu Dar es Salaam. Ngoja ganisha, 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 ganisha. Tupeleke mashariki, magharibi. Dar es Salaam. Kwanza kabisa niwashukuru sana sana sana. Mmekuwa mkinisapoti sana sana sana. Siku zote kwenye shida, kwenye raha, lakini siku zote mko na mimi na nashukuru sana sana. Na nawaambieni kabisa nisingefika hapa pasipo nyinyi, upendo wenu na support yenu kwangu. Na najua kabisa miongoni mwa madeni yangu niliyokuwa nayo kwenu ni kuhakikisha kila siku siwaangushi na chia mawe juu ya mawe. Na niwahakikishie kwamba kila siku linadondoka jiwe juu ya jiwe. Nashukuru sana. Niwaambie kitu wanangu. Nishukuru sana sana serikali yetu hii ya awamu ya tano. Unajua kwa sababu gani? Hapa tunapozungumza kuna viongozi kama wote humu ndani. Niwaambie, ninatambulisheni na mjue kwamba ndani tuko na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Tamaduni na Michezo. Ewe mpe shangwe nyingi! Uwepo wake tunajua Mheshimiwa Waziri ana kazi nyingi, lakini amekuja kutusapoti sisi. Hii inaonyesha kama serikali ya awamu ya tano inatupenda sana. Kweli sio kweli? Lakini pia tuko na mwenye mkoa wake Mheshimiwa Paul Makonda, na kwa kuonyesha kiasi gani anatuthamini na kutupenda, na tulimwahidi mkuu wa mkoa kwamba mapato tutakayopata leo hapa 20% yataenda kutibia watoto, akatuongezea tuimbe mpaka saa 11 asubuhi. Lakini pia tuko na mheshimiwa mwenye dhamana ya utalii, Mheshimiwa Kigwangalla.
Hawa viongozi wote wana mambo mengi ya kufanya, lakini kwa sababu wanatupenda sana ndio maana mpaka muda huu wako na sisi hapa tunaburudika nao pamoja. Zamani.